Ni Ki Stephane Aziz anaimbwa zaidi ni kutokana na kuwa mkataba wake na Young Africans bado haujawa bayana kuwa ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia katika kikosi hicho au pengine labda ataondoka katika kikosi hicho cha Young Africans na kwenda kwenye timu ambazo tumezisikia ofa kedekede, ofa rukuki zikisikika kumuhitaji zaidi Ki Stephane Aziz. Tumesikia klabu kutoka Algeria kimuhitaji mchezaji huyo kwa ajili ya huduma yake. Nipo na Sam Simba kuzungumza mengi yanayohusiana na football, hususan yale yanayoigusia Simba kwa hivi sasa. Ipo nchini Misri, mji wa Ismailia, kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata. Bana Sam Simba, uhali gani ndugu yangu?
Namshukuru Mungu.
Uko vizuri kaka?
Niko poa kabisa.
Wanyama mnaendelea kuvimba mjini na kunawili sasa hivi. Nuru inarejea sasa hivi.
Of course usajili mzuri. Matarajio yangu ni kwamba wachezaji tuombe Mungu. Wale ni binadamu, inategemea na hali ya hewa na mifumo ya kocha, waende wakatupe kitu. Lakini matumaini ni wachezaji maplayer ambao walikuwa wanatumika, ni baadhi ya wachezaji ambao wengi wa Tanzania hatuwajui, lakini kwa asilimia kubwa ni kuwapa imani na tuwaondolee pressure. Mimi naamini kuna kitu atakuja kutuofa.
Namba 10 iliyodumu ndani ya misimu 6 ndani ya kikosi cha Simba Sports, ikiweka ufalme wake na kuimbwa hata na vilabu vya wapinzani kwa ubora wa namna alivyokuwa akiutumikia mpira. Hivi sasa tunazungumza, yupo namba 10 mwingine ambaye amemaliza msimu na mabao 21. Ki Stephane Aziz anaimbwa zaidi kwenye dirisha hili kubwa la usajili.
Mimi najaribu kumfuatilia Engineer Hersi Said juzi wakati anafanya interview kwa kwenye kituo kimoja cha habari cha nchini Afrika Kusini. Amekiri kuwatangazia umma kwamba Yanga wana asilimia 60 kumbakisha Aziz Ki, wana asilimia Aziz Ki mwenyewe ana 40 ya kuondoka. Lakini viongozi wao wana play part yao kuhakikisha Aziz Ki anabaki. Na ukimnukuu Aziz Ki mwenyewe anasema kwamba ana furaha kubaki Dar es Salaam Young Africans. Maana yake ni nini? Kwa mimi najua Aziz Ki tayari amesha saini Dar es Salaam Young Africans. Kwa mimi simlazimishi mtu kuamini hiki ninachoamini mimi, kwa sababu issue ya Aziz Ki nafikiri imeshaisha, ila kuna kitu kinaendelea tu. Unajua vilabu vikubwa huwa wana trend vitu vingi sana, lakini kwa mimi naamini so far Aziz Ki bado kutambulishwa tu, kuna pressure ambayo inaendelea baina ya Simba na Yanga. Hivi vitu huwa mimi navijua kwenye vilabu vikubwa, lakini chanzo changu cha habari zamani tu Aziz Ki ashasaini Yanga miaka miwili.
Pressure uliyoigusia haiwaumizi mashabiki na wapenzi wa Young Africans, lakini wapo wanasimba wanaojipa matumaini ya kuamini kuwa linawezekana labda la Aziz Ki kuja Msimbazi.
Ni watu ambao hawajui mpira, ndio maana huwa wanamihemka, na ndio maana nikisimama mbele ya mic yako hii bwana ndani ya We Sports, napenda kuwalisha watu kitu ambacho kipo na kitaendelea kuwepo, aidha kama hakipo basi kinakuja. Kuna baadhi ya watu huwa nikihojiwa, maana mimi najibu kulingana na unachonijibu. Siwezi kuiongelea Yanga kama wewe hujaniulizia Yanga. Siwezi kuiongelea Simba kama wewe hujaniongelea ya. Kwa hiyo najibu swali kutokana na najibu swali lako kutokana na maswali ambayo unaniuliza. Sasa kuna mtu anasema najaribu kufuata comment. Huyu mbona anaongelea habari za Simba si nini Yanga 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 Yanga. Huyu atakuwa mamluki wa Yanga. No. Tujifundishe kitu kutokana na mpira. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tusipende sana timu. Ukiipenda sana timu, huwezi mtu akakaa kuiongelea weakness ya ile timu, wewe ukaelewana na yule mtu. Utakuwa wewe hujui mpira. Turudi kwenye point. Point ya kwamba Aziz Ki, pressure ambayo wanaipata mashabiki wa Simba ni kujifariji, chanzo cha kujifariji kuondoka Chama. Kwa hiyo wanahisi kwamba pigo la Aziz Ki kurudi Simba itakuwa ni sahihi kwao. Ndio maana nasema baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama wale manyumbu ambao wanatembea wengi, wana hii ni hatari lakini wanakwenda wengi bila kujielewa. Tujaribu kuangalia mpira kwanza, alafu tuangalie na situation yenyewe hii Aziz Ki na Yanga. Hii issue ilishaisha muda mrefu. Ninaamini Yanga kuna watu ambao ni weledi, wanajua ni kwa nini Aziz Ki ana umuhimu kubaki Yanga.
Jina lake lilikuwa likiimbwa sana kabla ya dirisha kufunguliwa. Lilipofunguliwa na Yanga kutoka kutumikia adhabu ambayo walikuwa wamepigwa rungu kutoka kwa FIFA kuja kwa TFF, walianza kwa kumtambulisha Clatous Chota Chama. Ili la Aziz Ki ni kama likasaulika, lakini jana pia wamerudisha la Clatous Chota Chama kwa cheko kubwa ambalo amelitoa baada ya yeye kufanya ile photoshoot ya Young Africans kwamba ana uhakika wa kucheza klabu bingwa sasa. Pengine labda unadhani ni namna wanafanya kulituliza ili la Aziz Ki kuweka swala la Clatous Chota Chama?
Ndio maana ukimsikiliza vizuri Ally Kamwe, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, anasema ataendelea kuwaumiza sana mashabiki wa Simba.
Kwa sababu sisi tunacheza sana na akili ya yeye. Anachokifanya yeye kutengeneza trending, sisi tunamfuatilia. Mimi namwamini sana Engineer Hersi Said kwa kitu ambacho yeye anakitengeneza. Huwa hajawahi kuwaangusha mashabiki wa Yanga. Anachokiongea huwa kinakwenda kutokea. Na hii inazidi kumtengenezea uweredi wake ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi namuelewa sana anapoongea kwamba 60% Aziz Ki kubaki Yanga, 40% Aziz Ki kuondoka. Sasa akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Sitaki kuambia mashabiki wa Simba waendelee kufurahia hiki ambacho wanadanganywa na wao waingie kwenye hilo chaka la Yanga.
Unachokikusudia ni kuwa kile kilichotokea kwa Simba Sports kwa Kibegi na Young Africans kuingia kwenye ule mfumo wao, pia walijifunza jambo na sasa wamekuwa ni matrendsetter wazuri wa kuyaweka na kuyapangilia mambo yao ili Simba Sports ingie kwenye mfumo wao.
Of course kama kuna kitu kinalipa sio vibaya mtu kwenda kukopi, kwa sababu Yanga waliahidi kupeleka kombe wapi? Kwenye mlima Kilimanjaro, si ndivyo?
Mlima Kilimanjaro.
Simba nao walikwenda kufungua jezi yao juu ya mlima. Kwa mimi naamini kabisa ni jambo zuri kuendelea kubrand mlima wetu. Watu wengi watakapokuwa wanafuatilia hii issue zinazoendelea za Simba na Yanga, kuna vitu ambavyo tutaendelea kubrandi mlima wetu na pia kuzidi kukaribisha wageni kuja kuangalia huu mlima ni mlima aina gani, kwa sababu unapotengeneza kitu basi ujue dunia nzima wanajaribu kukifuatilia hiki kitu. Kwa unapokuwa unajaribu kuongea kitu, jaribu kuangalia, je, hiki kitu kina afya? Kwa hiyo Yanga walienda kukopi Kibegi kwa sababu walijua kuna kitu ambacho wanakwenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo mimi naamini mtu anapotaka kukopi kitu ambacho kinakuwa kina umuhimu sio jambo baya. Na hata Simba pia kama kuna jambo la kukopi kupitia Yanga, it's okay. Mimi naona hakuna jambo ambalo kwamba linatia mashaka.
Tarehe 8 inaimbwa na kuzungumzwa zaidi, na kwa wanasimba wengi wanaona kisasi ndani yake kitalipwa siku hiyo itakapofikiwa.
Naam.
90 zitakwenda kuamua, na watu wana shauku ya kwenda kuona namna ambavyo ubora wa vikosi vyao utakuwa umeongezeka na kuimarika kwa wale ambao wamesahihisha katika maeneo machache ambayo walikuwa wanahitaji mabadiliko. Wewe unatizama nini na unaona nini katika jicho lako la tatu la kimpira pindi ambapo muda utafikiwa ambao unaimbwa na kusubiriwa kwa hamu na shauku kubwa zaidi?
Ya, mimi ni mshabiki wa mwisho kuamini kwamba Simba anakwenda kumfunga Yanga. Kwa sababu gani? Yanga ameimarika kwa asilimia kubwa, kwamba kikosi ni kile kile ambacho tulikwenda kufungwa nje ndani, si ndivyo? Wametengeneza chemistry, combination nzuri baina ya kocha wao ni yule yule Gamondi, anaifahamu Simba ina weakness gani, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana ingizo kubwa kwa upande wa Simba linakwenda kuigharimu kwenda kuamua ile mechi. Labda mchezaji mmoja mmoja aende kucheza kwa uwezo wake binafsi, tofauti na mifumo ya kocha, kwa sababu tunaelewa mifumo yetu, mifumo ya kocha na hali kadhalika kiwanja. Hatuwezi kuchezea Benjamin Mkapa, tutakwenda kuchezea kiwanja ambacho mpaka sasa hivi sio official. Kiwanja gani mimi na wewe hatujui. Bado wenye mamlaka ya mpira wao hawajaenda kuamua tunakuchezea wapi. Je, hawa wachezaji wageni wakipelekwa kwenye viwanja ambao sio rafiki wanaweza kwenda kucheza vizuri kwa asilimia ile ambayo kwamba sisi tunategemea? Kwa hiyo ni 50-50 hii game. Naamini kabisa kwamba mimi ni kwenye makaratasi bado naipa Yanga nafasi kubwa kwenda kuibuka na ijitengenezea kisaikolojia, kwa sababu mimi naongelea mpira, siongelei mambo ya ushabiki. Kwa sababu mimi nimevaa jezi ya Simba, basi niongelee mambo mengi Simba, nitakuwa siongelei mpira. Mimi naongea kitu ambacho hata mtu ambaye si shabiki wa mpira, sio shabiki wa hivi vilabu viwili, akinisikiliza anajua mimi naongea nini.
Mmesajili damu iliyochangamka, watoto wa 2000 ndani ya kikosi cha Simba Sports. Nini unachokiona katika msimu unaofuata, ikiwa matumaini ya wanasimba wengi ni kulihitaji na wao kulibeba kombe la NBC? Tangu apatikane mdhamini mpya halijawahi kukamatika ndani ya viunga vya Msimbazi. Itakuwa vipi kwa msimu wa 24-25 kwa upande wa shirikisho barani Afrika kwa Simba Sports, kama ambavyo alivyo matumaini yao kuwa wanaweza kafika ile hatua ambayo Young Africans walifika pengine na kulibeba kombe hilo?
Ndio maana mimi naongea hili swali la kitu tushai kuliongea mara nyingi kwenye interview zetu ambazo tushazifanya. Kwa Simba mimi siwezi wachezaji kuwapa mzigo mkubwa sana kwenye swala hili la wao wanakuja Simba. Tutegemee mazuri ndani ya huu msimu wa 24-25. Tuwaache wa relax, sio waje wa relax tu. Tunaposema kwamba Simba wanatengeneza project mpya, ni kwamba uongozi wameona ni kwa nini wanasajili vijana ambao wana umri mdogo. Maana yake watatumika Simba kwa muda mrefu. Kama watatumika Simba kwa muda mrefu, ina maana kwamba tusiendelee kuwapa pressure ndani ya 24 25. Tutegemee mazuri. Mimi naamini kwa mashabiki na wapenzi wa Simba, tusiwape pressure wachezaji ambao wamekuja ni wazuri. Ikitokea Simba nakuwa bingwa au ni champions wa NBC, mimi naamini itakuwa ni bonus, lakini mimi nawapa muda wa kuweza kufanya mazuri.
zaidi ya mwaka mmoja mbeleni.
Tumemwona zaidi ya mara moja pindi anapokuwa nje ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifanya mahojiano na vyombo tofauti tofauti vya habari. Namzungumzia Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans lakini wa vilabu vyote barani Afrika. Unadhani ni nini anachokitengeneza kwa timu yake ya Young Africans kwa yale mahojiano anayofanya nje ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza unajua nikiongelea swala la engineer ni mtu sasa hivi amekuwa tofauti sana. Kwa sababu nazungumza ni wa tofauti sana, anaendelea kuibrand Yanga, kuikuza Yanga na kuitengeneza Yanga zaidi kimataifa. Kwa sababu Yanga inafeli sana kimataifa. Kwa hiyo ikiwa yeye amesimama na kuitangaza kimataifa, watakuja kutupita sisi, tumebaki tunashangaa Yanga iko wapi, tutakuja kumuona iko mbele. Ni kwa nini naongea hivyo? Ndani Dar es Salaam Young African hana kitu ambacho anamdai Simba. Yaani sisi ndo tunamdai Yanga kulingana na ubingwa. Yanga iko juu yetu. Kutufunga Yanga iko juu yetu. Kwa hiyo ukiangalia numbers ndani Yanga iko juu ya Simba. Kwa hiyo Yanga kwa ndani nafikiri sisi ametuzidi kila kitu. Tunaangalia Yanga nje tumemzidi kinamna gani? Hizi roborobo za klabu bingwa zaidi ya mara 4 mfululizo. Sisi ndo tunakuja kumzidi Yanga hapo. Kwa hiyo Yanga anachukia sana kwenye hii step ambayo sisi tumemzidi. Tunamzidi vipi? Kwenye swala la kimataifa. Kuna baadhi ya timu zilikuja hapa, kuna maplayer walikuja wakiulizwa Dar es Salaam Young Africans wanasema si Yanga hatuijui, tunaijua Simba Sports Club, kwa sababu Simba nje imejitengenezea ufalme wake. Kwa hiyo hiki kitu ndo Yanga huwa kinawasumbua sana, na naamini hiki Yanga ndo anakitafuta.
Kwa anachokifanya unahisi kinaiamsha vipi Simba Sports katika eneo la uongozi? Nao ni nini wanapaswa kufanya kama mwenzao amekuwa mstari wa mbele zaidi kwenye kupambania zaidi nembo ya klabu ambayo kwa hivi sasa ndo ameshikilia dhamana kama rais wa klabu hiyo ya Young Africans?
Ya ndio kitu ambacho anakifanya engineer. Angalia, alishawahi kuhojiwa, kuna mechi moja Yanga alikuwa anacheza na National Al Ahly, kituo kimoja cha TV Misri. Alishawahi kuhojiwa na alijaribu kuongea mambo mengi sana ya kiufundi, vile vile hata ya kiuongozi, si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani ni kiongozi ambaye amesimama kweli kwa niaba ya Yanga na anaenda kuitafuta Yanga katika mashindano ya kimataifa na faida zake kila Mtanzania. Tukimwangalia engineer kweli kuna vitu tunaviona anavipambania kupitia Yanga. Na tukisema viongozi wangu mimi wa Simba waendelee kulala, wabaki kwamba mabega yako juu, sisi kimataifa tuko hivyo, tutakuja kupotea. La, ni muda sasa hivi wa kuamka na sisi kwenda kuibrand Simba kupitia taifa moja moja. Japo tayari sisi kimataifa tumejitengeneza, lakini bila kujipendekeza kama inavyohitajika, kwa sababu sisi ni taifa dogo sana kimpira. Kwa hiyo inatakiwa sisi na sisi twende tukajitafute ili kuitengeneza Simba irudi zaidi ya pale, kwa sababu tumedrop sasa hivi kwenye soka ya miaka 4 nyuma. Sasa hivi tumeshuka. Ukiangalia Simba kimataifa na sasa hivi jinsi ilivyo, tunacheza shirikisho, Yanga anacheza klabu bingwa na Azam. Sasa endapo huku chini tukifanya vibaya, Yanga klabu bingwa akifanya vizuri, Yanga atatupita kinamba. Kwa hiyo hatuombei iwe hivyo, tuendelee kujitafuta, tuendelee kujibrand vizuri. Hali kadhalika mimi naamini bado.
Swali langu la mwisho nafunga na mwenyekiti bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji almaarufu kama Mo.
Naam. Mo.
Tumemuona kabla ya timu kuondoka alikuwa na mazungumzo na wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wenzake. Unadhani ni nini hasa anakitengeneza ndani ya klabu ya Simba Sports katika msimu unaofuata? Lakini wapo ambao wanaamini kuwa kuwepo kwake tena kuwa mstari wa mbele kuna wapa matumaini ya kuliona kombe likiwa Simba Sports.
Ya kiongozi mkubwa ndani ya klabu, mwekezaji Mo Dewji, kukaa na wachezaji ni kuwajulisha. Kuna mwingine anaweza kama amekuja Simba hajui Simba. Lazima atambulishwe Simba ni klabu kubwa katika bara la Afrika. Na wewe kama ni mchezaji umekuja kwenye klabu ya Simba, lazima ufuate protocol zile za Simba Sports Club. Umekuja either una kwenye kitengo cha mawasiliano, umekuja labda una followers 1000, umekuja kwenye klabu kubwa, kuna watu watakufuata. Wengine watakuja kitofauti, mwingine anakuja kukuharibu kisaikolojia, kutoa lugha ambazo sizo. Kwa hiyo ukiconcentrate kusimama naye yule ambaye anakuharibu kisaikolojia, unaweza ukashindwa kufanya majukumu yako, kwamba wewe umetoka taifa fulani kuja Tanzania kuja kucheza mpira. Kwa hiyo unaweza ukasahau majukumu yako na hata kiwango chako ukaenda kukiathiri. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo kiutawala, kujitambua mchezaji walijaribu kuhusishwa mambo mengi, yani walikuwa wanafanywa counseling, kujitambua.
Kujielewa kwamba umekuja Tanzania, Tanzania maadili yake ni haya na unatakiwa uishi katika misingi hii. Kwa hiyo walikuwa wanaongelewa, wanakuwa wanafundishwa vitu vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku wameondoka. Mimi naamini walifanyiwa counseling nzuri na kila mtu alifahamu nini ambacho anahitajika kukifanya ndani ya Simba.
Bana, ni Sam Simba huyo, tumepata wasaa kuzungumza naye hapa Buguruni na umepata kusikia yake maoni ni yapi. Kama utakuwa upo tamati nami, basi rudi mwanzo ukasikilize katika kile ambacho tumekizungumzia hapa. Kubwa hasa tumeangazia mchezaji Stephane Aziz, lakini vipi kwa maendeleo ya msimu unaofuata kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa sajili ambazo wamezifanya. Tupo na tutaendelea kukupa nyingi updates kwa yale ambayo yataendelea kujiri hususan katika dirisha hili kubwa la usajili.